DiamondPlatnumz, CEO wa WCB, ameendelea kutake headline na kile ambacho sasa hivi kinaendelea kati yake yeye na mwanadada mlimbwende kwenye upande wa mitindo hapa Bongo. Namzungumzia Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ni mzazi mwenzake na DiamondPlatnumz ambao takriban kwa miaka miwili, nilishazungumza kwenye video zilizopita, walikuwa ni watu ambao mahasimu wakubwa, walikuwa watu ambao wapo kwenye mvutano na ugomvi mkubwa sana, lakini sasa hivi tofauti zao zimekwisha na wapo kwenye maelewano mazuri. Tuliona siku ya jana DiamondPlatnumz ambavyo alipeleka familia yake, I mean Hamisa pamoja na mtoto wake ambaye anafahamika kama Dylan, aliwapeleka Mlimani City. Lakini pia baadaye tulikuja kuona kupitia Instagram account ya Hamisa Mobetto mwenyewe aliweza kuposti shukrani, yani aliposti zawadi ambayo alinunuliwa na DiamondPlatnumz. So zawadi hii ikaleta mzozo mkubwa sana. Ni namna ambavyo alinunuliwa saa, na hiyo saa inavyosemekana ni saa ya gharama sana. So Hamisa Mobetto mmoja kati ya mtu ambaye anapenda sana bracelet, I mean saa, cheni na vitu vya thamani. So Diamond kwa sababu alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano, basi anamjua vizuri Hamisa Mobetto, akaamua kumnunulia saa kama zawadi tu, kwa sababu watu hao walikuwa hawako sawa, walikuwa kwenye mvutano, sasa hivi wanaelewana. Kwa hiyo Hamisa akaja akashukuru. Lakini kubwa zaidi ambalo limejili siku ya leo ni Diamond alimpromise Hamisa kwamba atawatoa pale wanapoishi kwenda kuwatafutia nyumba sehemu nyingine ambapo atakwenda kuishi mwanaye ambaye anafahamika kama Dylan. Na tayari sasa hivi Diamond ashachukua mjengo, na ni mjengo upo maeneo ya Kigamboni, ni mjengo wa gharama sana kama unavyoona hapo, upo maeneo ya Kigamboni. So amejulikana sasa kama amenunua au hiyo sehemu itakuwa ameipangishia familia yake. So sasa hivi Dylan pamoja na Hamisa Mobetto watatoka kule walipokuwa wanakaa zamani, watahamia kwenye mjengo huo hapo ambao unauona. So ni mjengo wa gharama na ni mjengo wa pesa nyingi sana. Na vipi kuhusu kile ambacho alikiandika Hamisa kwenye Instagram account yake na kusema kwamba yeye na Diamond ni wazazi, so Zuchu atulie. So kama design anaumia hivi na nini, inabidi atulie. So kama anahitaji kupata ambavyo yeye anapata kutoka kwa DiamondPlatnumz, basi ajitahidi, ikiwezekana amzalie, lakini kuongea hivi hivi haina maana. So Hamisa ameanza kuonyesha namna gani ambavyo ana feel proud kuwa karibu na DiamondPlatnumz, kwa sababu inaonekana takriban kwa miaka miwili hawakuwa karibu. So sasa hivi ameanza kufeel proud na kuanza kumrushia madongo Zuchu kwa kusema kwamba yeye ni mwanamke bora, na ubora wake kwa Diamond au heshima ambayo anampa Diamond ni kwa sababu tu ameweza kumbebea ujauzito miezi 9 na akamzalia. Kwa hiyo yeye Zuchu kuwa na Diamond ni kama anatumika tu hivi. So cha msingi Zuchu ajitahidi na yeye amzalie DiamondPlatnumz. So kama bado hujasubscribe, ni kuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele. Itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Ciao.